St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Upokea utukufu, kupokea, kupokea utukufu, Baba kupokea, kupokea utukufu. Sema na mimi, Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante e Bwana kwa kunipenda. Rehema zako zimekuwa na mimi katika siku ya leo, tangu asubuhi mpaka jioni ya leo. E Bwana Yesu, ushukuriwe milele. E Bwana Yesu, utukuzwe daima. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba katika maisha yangu. Unaniwazia mema tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Unaniwazia mazuri tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Wewe Bwana Yesu ungependa na mimi mwanao mwaka huu nikufurahie, mwaka huu nione mema yako. E Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Usinipite, usinipite Mwokozi Yesu, unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Bwana usinipite, naita Yesu, haleluya, Mwokozi nisi. Neema ya siku ya leo kwa uaminifu wake tena. Bwana asifiwe sana. Ninaamini tumeomba na Bwana mwaminifu atakujibu kwa majira na wakati. Haleluya. Tuliomba jana na tuliomba mwanzo wa ibada na tuliomba na baadaye tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa tunawaombea watu, ila binafsi ninapenda sana watu wakiomba wenyewe. Kwa kuombea, Yesu alipata shida siku moja, aliwaambia watu twendeni tukaombe. Wakakubali, wakaenda. Alipofika kuomba, akawaambia roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, kaeni hapa mketi muombe pamoja nami. Alipoenda kuomba wakafanyeje? Wakalala. Yesu alikuwa na huzuni kiasi cha kwamba alishindwa kutembea, mpaka Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Yaani huzuni aliyokuwa nayo ilikuwa kubwa kiasi ya kwamba hata kutembea hatua ziligoma. Na kwa mara ya kwanza Yesu aliomba jambo la ajabu sana, hajawahi omba.
Hajawahi kuomba kabla na hajawahi kuomba baada ya pale. Aliomba ikiwezekana kikombe kimwepuke. Kwa mara ya kwanza alifika mahali pagumu pa kuweza kuyatenganisha mapenzi ya Mungu na mapenzi yake. Si jambo tumelizoea. Kama unasoma Biblia, Yesu siku zote huwa anasema mimi na Baba tu umoja. Lile la Baba ndilo ninalofanya. Amen. Lakini ile siku alifika mahali pa kusema kuna mapenzi ya Baba na kuna mapenzi yangu. Imagine hali aliyokuwa nayo mpaka Yesu anafikia kusema yale. Alafu raia aliyoenda nao kuomba wakafanyeje? Uko kwenye hali critical namna ile. Kuna watu ungetaka wakuombee wanalala. Alafu nawaambia tukutane tena kesho kwenye kuomba. Akarudi akawakuta wamelala. Akawaamsha na akawapa ajenda. Ombeni msiingie majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kawaambia na ajenda ya kuombea. Alipoenda kuomba wakalala. Ndio maana nikapenda kujifunza kujiombea mwenyewe, ili nisimlaumu mtu ambaye hajaniombea. Mimi mwenyewe naweza kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nikushauri na wewe, kuombewa ni vizuri na tunaombewa. Na ni sahihi tukaombewa kwa sababu iko saa ya kuhitaji kuombewa. Hiyo saa kiroho ipo ya kuhitaji kuombewa. Na Yesu alifika mahali akasema nawaombea hawa ili wawe na umoja. Kwa hiyo kuna saa aliwaombea, lakini alipenda sana na wao wakasema utufundishe na sisi tusiwe tunasubiri kuombewa, na sisi tuwe tunaweza kuomba. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakuombea wewe unaweza kujiombea katika jina la Yesu. Usijaze simu za namba za watumishi wengi kwenye simu yako. Jaza prayer point nyingi kwako mwenyewe. Amen. Usitukasirikie, nilimpigia Mwalimu Baraka sikumpata, nilimpigia mchungaji sikumpata, nikampigia nani? Si uombe mwenyewe. Kuna issue imekutaiti, amua kujifungia mahali, amua kujiweka kwenye kona mahali. Huwa ninapenda sana wajanja wanajua makanisa huwa hayafungwi. Kwa hiyo kama kuna issue katikati ya siku imebana, kama ambavyo huwa unaomba ruhusa za kwenda mahali. Tena wengine huwa wanaomba ruhusa, anaenda washroom, anasema naomba niende washroom mara moja. Huko washroom ukimkuta anaomba, akitoka huko kuna jambo limekaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikwambia ukiongeza kuomba unapunguza kulalamika. Sawa mtu wa Mungu? Ukiongeza kuomba malalamiko yanapungua. Ukiongeza kuiombea ndoa yako, mambo ya kwa nini yafanyi, kwa nini, kwa nini, kwa nini yanapungua, kwa sababu katika kuomba Mungu anajaza kiu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ni muhimu sana. Na leo nataka tuendelee na ajenda ya jana kwa pati ya pili ambayo Mungu amenipa hapa. Jana tulikuwa na ajenda ya kuomba Mungu yale uliyoyaazimia moyoni Mungu ayape kufanikiwa. Amen. Na ili yafanikiwe tuliyaombea jambo moja, yapate kibali. Kwa hiyo lazima uwe na maazimio moyoni na yale maazimio yapate kibali. Tulisoma Danieli sura ya kwanza wakati Danieli anaomba kwa Ashpenazi kwamba ninaomba tusile kama hawa wengine kwa sababu nimeazimia moyoni, nina maazimio yangu ndani ya moyo. Na leo nataka nikuonyeshe jambo kutoka Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma mistari mingi, kwa kama una Biblia fungua ili tuende kwa pamoja. Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Iko ajenda nzuri au ziko ajenda nyingi nzuri ambazo ninaamini Bwana atakubariki na tutaziomba mbele ya Bwana. Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Nitasoma kama jana alafu nitakupa kichwa cha ajenda ya siku ya leo, subtopic ya leo utaipata. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Hebu sema akaazimu. Kwa hiyo na yeye amekuja kwenye eneo la maazimio. Amen. Mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana sababu, au wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Hebu sema sheria ya Mungu wake. Halafu anasema basi wale wa mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Hasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi wale watu wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli mmoja aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililotiwa marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga. Hebu sema akakesha akafunga. Na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia jana na juzi, usingizi ukipaa unaomba. Si umemwona Dario hapa? Usingizi ulipopaa hakuleta vinanda, alifunga akaomba kwa ajili ya nani? Ya Daniel. Mstari wa 19, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ajenda ya leo tunaichukua kutoka kwenye ule mstari wa mstari wa ngapi hapa? Ilimpendeza Dario kuweka katika ufalme wake. Mstari wa 3.
Ajenda ya leo tutaichukua mstari wa 3. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Ajenda ya leo, vita inayofuata maazimio. Vita inayofuata maazimio ndio tunayotaka kuomba siku ya leo, au tulijue alafu tuombe. Vita inayofuata maazimio. Jana tulikuwa na maazimio. Amen. Tunakumbuka tuliokuwepo, tuliyaona maazimio na tulisema na wewe kwenye maisha lazima uwe na maazimio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini una maazimio ya mwaka huu. Amen. Naamini unayo. Kama huna, Mungu basi akupe jambo la kuazimia kwamba mwaka huu lazima nifanye jambo fulani. Haleluya. Kanisa, haleluya. Sasa leo nataka tuone vita inayofuata maazimio. Ukishaazimia, kuna vita huwa inakuja nyuma kutaka kupingana na maazimio. Sasa angalia kwa makini. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 kwa sababu ufalme wao ulikuwa na majimbo yapata 120. Kwa hiyo akaweka kwenye kila jimbo akamweka liwali, na hawa ni watu wa fedha. Ni kama leo hii tunavyosema makamishna wa fedha wa Tanzania. Kila mkoa wa kifedha Tanzania una kamishna wake. Kwa hiyo na mfalme Dario aliweka makamishna kwenye kila mkoa wa kwao au katika kila jimbo la ufalme. Na wale wote aliowaweka aliwapa kazi wakusanye kodi. Wakishakusanya wanakuja kutoa hesabu kwa maliwali watatu. Kwa hiyo kuna wale makamishna wakuu walikuwa watatu. Katikati ya wale watatu kuna mmoja tunayemfahamu anaitwa nani? Danieli. Na yeye akachaguliwa kukaa pale. Kwa nini? Kama unakumbuka, Danieli ndiye aliyepelekwa chuo na mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo kwa kweli Danieli akili anazo, kwa sababu wao wenyewe walimfundisha kwa miaka 3. Kwa hiyo umefika wakati wa Dario akaamua ampeleke Danieli kwenye nafasi. Sasa likatokea jambo la tofauti hapa. Biblia inasema wakati wale watatu wanapeleka taarifa kwa mfalme, taarifa inayotoka kwa Danieli inakuwa nzuri sana ukilinganisha na wale wawili. Kwa hiyo kama watu wakikusanya taarifa zote wakazifikisha kwao, tuseme 120, hawa hapa wanaleta 40 hapa, hawa wanaleta 40 hapa, na hawa wanaleta 40 hapa. Kwa hiyo wale 40 wanaompelekea Danieli anapiga nao hesabu vizuri sana. Na kwenye maisha kuna watu wanajua kufanya mambo yao vizuri, na wewe uwe miongoni mwao. Haleluya. Kuna watu wanajua kuandaa taarifa zao mpaka wewe unayesomewa unapenda. Wewe unayesikiliza unafurahia kwamba yes, nimeelewa. Tulikuwa tumekusanya kiasi hiki, tukaweka mikakati mitano. Katika kila mkakati tulitegemea ulete matokeo ya aina hii. Mikakati minne imefanikiwa tena kwa 100%. Mkakati mmoja umefeli kwa 50%, na sababu za kufeli ni 1, 2, 3, na mapendekezo yanakaa hivi ili baadaye tusipate hasara. Kwa hiyo taarifa zikija, ukizisoma za kutoka kwa wengine, halafu ukaisoma na ya Daniel, ya Daniel inakuwa nzuri sana, inafurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama unakumbuka mlizaliwa nyumbani labda zaidi ya mtoto mmoja, wawili, watatu. Unaelewa pale nyumbani kuna mtoto ambaye mkimwachia nyumba mnafurahia wenyewe. Mkirudi nyumba imekaa sawa sawa. Bwana asifiwe. Alafu kuna wakina Baraka sasa. Ukiwaachia nyumba, ukiikuta shukuru kwanza umeikuta. Kwa sababu kuna hatari unaweza usiikute na nyumba yako. Jirani anaweza kukupigia simu, I say, hebu jitahidi uwahi kurudi, sielewi hapa kwako yanayoendelea. Halafu panatokeaga shida sasa, inaanzia hapo. Sasa nisikilize vizuri. Kilichokuwa kinamfanya Danieli afanye vile, Biblia inatoa sababu. Roho bora kutoka kwa Bwana ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa wewe unayeandika, jambo la kwanza hapa, jambo la kwanza la kuandika ambako amesema roho bora iliyokuwa inakaa ndani yake. Kinachokupa sifa kuliko wengine ni roho bora kutoka kwa Bwana. Kinachokupa sifa kuliko wengine ni roho bora kutoka kwa Bwana.
Kinachokupa sifa kuliko wengine ni roho bora kutoka kwa Bwana. Amen. Kinachokupa sifa kuliko wengine ni roho bora kutoka kwa Bwana. Uandike namna hiyo. Kinachokupa sifa kuliko wengine ni roho bora kutoka kwa Bwana. Biblia imesema Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa sababu ya yeye kuwa vile, kuna roho bora ilikuwa inakaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Weka mkono mmoja kichwani kwako. Sema, Bwana Yesu, roho bora ikae juu yangu. Roho bora kila ninapofanya kazi, roho bora ikae juu yangu. Amen. Roho bora ndiyo inayotenganisha. Kwa sababu kwenye vigezo vya ubinadamu inawezekana na yeye Danieli angekuwa anafanya makosa kama wanayofanya wengine, lakini wale wengine pengine ni watu wasiomjua Mungu wa Danieli. Kwa hiyo ile roho inayomfanya Danieli awe wa tofauti, wao ile roho hawana. Kwa hiyo ndio maana Danieli ikija kwenye mambo ya hesabu, roho bora kutoka kwa Bwana inamsaidia kunyoosha mahesabu. Kama una kumbukumbu nzuri, kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza yote inaongelea uumbaji. Wakati Mungu anaanza kuumba, roho ya Bwana ambaye huku kwa Danieli anaitwa roho bora alikaa juu ya uso wa maji. Halafu Mungu akaumba kila kitu. Mstari wa 31 wa Mwanzo sura ya kwanza anasema, baada ya Mungu kumaliza kuumba, Mungu akaona kila alichokiumba ni chema sana. Maana yake Mungu alikuja kutoa marks kwenye kazi yake mwenyewe, akasema wow, kama kuna kazi nzuri ni hii kazi niliyoifanya. Lakini kabla kazi haijaanza, roho ya Bwana ilitua juu. Kwa hiyo ukitaka kuwa wa tofauti, using'ang'ane kibinadamu, roho bora inakaa juu yako. Bwana asifiwe. Tukiulizana kwenye elimu, hata wengine wamesoma. Tukiulizana kwenye mapungufu ya kibinadamu, hata Danieli anayo. Usisahau, hata yeye ana mapungufu. Lakini kilichomtenganisha au kumtofautisha, kuna roho iliyokuwa inakaa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme kwa lugha nyingine, iko hivi. Roho ya Bwana anaweza akakaa ndani yako, anaweza akakaa juu yako, anaweza akawa pamoja na wewe. Kila eneo la maisha yako Roho Mtakatifu anahusika. Anachotaka umruhusu afanye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anayetufanya tunaweza kufanya ambayo wengine wanashangaa yamefanyikaje. Kwa mfano, kusahau ni kama vile ni tabia ya kibinadamu. Kusahau ni kama ni kawaida ya binadamu. Lakini kumbuka, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Sijui kama unafahamu hivyo. Kwa hiyo unaruhusiwa kusahau ukiwa kama binadamu wengine, lakini ukishakuwa na roho bora inakukumbusha. Na wanaotii huwa wanafaidi sana kukaa na Roho Mtakatifu. Wanaoelewa kutii wanafaidi sana. Wakati unataka kusahau jambo, Roho atakuja kukwambia kafanye jambo fulani. Wengine huwa wameshindwa kumuelewa Roho Mtakatifu, wanaanza kusema kuna kitu kiliniambia ndani, nilisikia tu ndani. Sasa kwa sisi wa Kristo sio kuna kitu, yule ni Roho Mtakatifu anakuwahi mapema kukutahadharisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tukiulizana hapa, watu wengi sana, kabla jambo halijakuharibikia kwenye kumbukumbu zako, kuna wakati lile jambo ulikumbushwa kulifanya. Lakini shida ni ukaidi mara nyingine. Lakini kabisa atakukumbusha kabla kabisa. Kwa mfano, unataka kutoka jikoni, ufunge jiko uondoke kwenda kulala. Halafu kuna hatari ambayo unaiacha. Mara nyingi sana ile hatari kabla hujaondoka lazima umeshaigundua. Shida ni ubishi. Yaani unataka kabisa, umemaliza kupika na kila kitu, unafunga jiko utoke. Unapotaka kutoka utasikia tu ndani, hebu geuka uliangalie jiko tena. Wale wenye tabia ya kutii huwa wanageuka wanaangalia. Unatamani kutoka lakini ni kama uguseguse vitu fulani. Roho anasema kuna kitu kwenye ubinadamu wako umeshashindwa kukifanya. Sasa ninakuja kukusaidia mimi kama roho bora. Jiko la gesi hukufunga.
Shida ukaidi. Halafu ndio likishaharibika ndio unaanza kusema tena kulikuwa na kitu kabisa kikaniambia. Nilifika mpaka mlangoni nikataka kutoka, kuna kitu kikanirudisha. Sio kuna kitu, Roho ya Bwana inataka kukusaidia. Bwana asifiwe. Mnanielewa nikisema hivyo? Unatoka kazini saa 4 usiku, unafika nyumbani. Unajua watoto wamelala, kila mtu kalala pengine. Halafu unafika, unawekewa chakula. Unapotaka kwenda kulala, moyoni utasikia pita chumba cha watoto uangalie. Ni kweli kawaida wamelala, lakini utasikia pita tu uangalie. Wenye tabia ya kutii, unafungua uangalie. Unafungua ghafla, unakuta kuna mtoto mmoja, kuna tatizo lilianza kumshika labda la ugonjwa. Ukimwahi unasema asante Yesu, hivi nisingefungua mlango angekuwaje? Mimi nimeona hilo lilitokea nyumbani tukiwa watoto kabisa. Mdogo wangu alishikwa na degedege akiwa mdogo kabisa, na ilimkuta muda mbaya kwa sababu tumeshaingia kulala, na mama alikuwa anaondoka kwenda kazini, maana alikuwa na shifti za mchana na usiku. Wakati anatoka akaamua tu atuangalie tulivyolala. Anasema huyu ni kama hajalala vizuri, hebu nimgeuze. Kumcheki, mapovu yale yameshajaa. Fikiri asingejua. Na unajua wengine tunavyolalaga vizuri hatujuagi kugeuka kabisa. So unatufahamu sisi wengine tukilala. Kwa hiyo pale kusingejulikana, na waza kungekuchaje? Lakini kumbe ni ile, ni kweli alikuwa anaondoka, lakini Roho atakwambia hebu pita waangalie watoto. Najua unajua wamelala, lakini Roho anakwambia hebu pita waangalie. Sasa usiseme kuna kitu, yule ni Roho wa Bwana anajaribu kukusaidia uwe bora. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gari yako unaifahamu, umeipaki ikiwa sawa sawa, umeipaki ikiwa vizuri, lakini wakati wa kutaka kutoka atakwambia iangalie gari kwanza. Wenye kumtii huwa wanapita wanaiangalia. Wale ambao ni madereva wanaojua udereva kuliko Roho wanaingia kuendesha. Halafu akiingia kuendesha likitokea tena sema, halafu wakati naondoka nilihisi kabisa kama nilicheki gari lakini nikaamua niende. Umenoki engine, unatakiwa kutoa milioni 4 ununue engine. Lakini Roho alitaka kukuokolea milioni 4 ya engine. Nikisema hivyo mnanielewa watu wa Mungu? Haleluya. Roho bora ina kazi. Nimeongea kwenye mifano ya kawaida ili uelewe. Alimfanyia Danieli hayo kwamba na yeye Danieli angeweza kuwa anasahau kama wengine, angeweza kuwa anafanya makosa kama wengine, lakini kuna Roho wa Bwana ana kazi ya kumwahi Danieli na kumsaidia kabla. Wale wa ofisini unaelewa, kuna siku ungetaka kuondoka ofisi umeiacha rafu, lakini kabla ya kutoka Roho atakwambia panga kila kitu kwanza. Wengine wanasema kesho ni Jumamosi, hakuna kazi, nitakuja baadaye. Anakuambia no, panga. Ukimbishia Roho ana tabia ya kukuacha, kwa sababu Roho huwa anaweza kuzimwa. Biblia inasema msimzimishe Roho. Kwa hiyo anaweza kuzimwa Roho Mtakatifu. Saa nyingine unaweza ukaamua kumnyamazisha na Roho ananyamaza, lakini ameshakwambia. Ghafla unapata simu ukiwa nyumbani usiku, kesho asubuhi kuna ukaguzi. Huwa unakuwa kwenye hali gani saa hiyo? Ndio unasema kumbe bora ningefanyeje? Ningepanga. Ndio wengine unaita bolti ya kukurudisha ofisini saa 5 usiku ili ukaweke vitu vyako sawa sawa. Ila wakati unarudi moyoni unasema Mungu nisamee kabisa, nilisikia niweke kila kitu sawa. Kwa hiyo ubora wa Danieli sio kwa sababu alikuwa binadamu wa zaidi ya wengine, kuna roho ilikuwa inamsaidia kuwa bora. Na hiyo roho naamini na wewe unayo. Haleluya. Naamini na wewe unayo. Sasa ukubali Roho akuongoze. Bwana asifiwe. Wengine Roho anajua kukucontrol kwenye kuongea. Usiseme na huyu mtu neno lolote, usimwambie jambo, usifanye hiki. Watu watakuona mjanja, wanasema yule jamaa ana hekima kweli. No, kibinadamu ungekosea kama wengine, lakini roho bora kutoka kwa Bwana ina control usemi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Roho bora kutoka kwa Bwana ilimfanya Danieli awe na sifa kuliko wale wengine wote. Na hiyo roho ikae na wewe katika jina la Yesu, ili ikufanye kuwa bora kuliko wengine wote. Sasa changamoto iliyopo hapa ni hii. Ukishakuwa bora kuliko wengine, jiandae na vita.
Hii ndiyo tahadhari. Ukishakuwa na ubora unaowazidi wengine, jiandae na vita. Kwenye maisha nimejifunza, watu hawakupigi vita unapokuwa unafanana nao. Watu hawakuchukii unapokuwa unafanya kama wao. Lakini yeyote anayeenda zaidi ya wengine ndo chuki inakuanzia. Ukikosea kama wengine, wanaitaka Waswahili, kifo cha wengi ni sherehe. Kwa hiyo kama unakufa katikati ya wengi na wewe pia unaonekana ni sawa, hakunaga shida. Yaani itokee mko darasani mpige kelele wote, alafu kuna kajamaa ambako akapigagi kelele, mwalimu akaja kuwachapa wote kasoro yeye. Ni kweli ya kupiga kelele, ila mnaanzaga kumchukia. Kwani nani aliwaambia mumchukie? Watu wao wanataka, kwa sababu tumeamua tusisome wote tusisome, ila kuna mtu mmoja huwa anatakaga kusoma, yaani kosa lake linakuwa ametaka kusoma. Kwa hiyo hapo ndo chuki inakoanzaga. Si unafahamu? Wote tunasoma day saa 10, kila mtu kawaida daladala kwa miguu ameenda, ila kuna mmoja anaamua kubaki kusoma ili awe zaidi. Lile huwa ndio kosa lake. Anachukiwa. Sababu ya kuchukiwa ni kutaka kuwa bora. Na mimi siku zote huwa natembea na hili onyo. Siku yoyote ninapotaka kufanya kazi au jambo niwe bora kuliko watu wengine, huwa najiambia ukishalimaliza, wakishakupongeza, jiandae na vita. Nikasema, na siku zote huwa najiambia kufanya mambo extraordinary unanyanyua vita. Yaani nyinyi kama mmeolewa kwenye ukoo mmoja, mko mmeolewa wake watano, mmeolewa kwenye ukoo mmoja. Ukitaka kuwa wewe ndio uonekane mbaya, wewe uwe unamjali mama mkwe kuliko wenzako. Si unaelewa shughuli inapotokea? Hii dunia ina mambo ya ajabu sana. Yaani ukionekana unamjali baba mkwe kuliko wenzako wote, ndiye ambaye kila mwisho wa mwezi unamkumbuka, ukipata nafasi unaenda kumsalimia. Jitahidi sana kufanya hayo. Siku tutakapokupa reputation yako ndio utaelewa tulikuwa tunakuangalia. Siku likitokea jambo la kusema sasa nimebanwa, jamani, nani anaweza kwenda kwa mama mkwe? Kwani siku na ambaye huwa anaendaga hata asipoitwa? Jamani, kuna mchango hapa, mama anatakiwa kwenda hospitali. Kuna yule mwenye hela zisizokuaga na kazi anampaga mama hizo hizo, mkwambieni yeye. Ndio unashtuka, ala. Kwa nini? Siku zote ukishakuwa na sifa kuliko wengine, jiandae na vita. Biblia imesema Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali wote. Hawa wenzake wakaanza kutafuta sababu za kumshtaki Danieli. Ukishaonekana unafanya la zaidi kuliko wengine, jiandae na vita. Kwa umri mdogo niliokaa duniani nimekutana na hayo mambo kabisa, na nilishangaa sana. Sikuwa najua. Yaani watu wanakuchukia kwa sababu ya uzuri ulionao. Kosa linakuwa wewe ni mzuri kuliko wengine. Bosi akitaka kazi ifanyike kwa uweledi mkubwa anakupa wewe. Kwa hiyo watu wanaanza kukuchukia kwa sababu wewe unafanya vizuri kuliko wao. Kila kazi ikitaka kutokea, basi mpeni yeye. Kila kazi basi mpeni yeye. Usishangae, ni kwa sababu kuna vita inayotafutaga watu ambao wanafanya vizuri kuliko wengine, na lengo ni kuwashusha na kuombea kwa Bwana usishuke. Usishuke. Endelea kufanya na Bwana akutie moyo. Endelea kufanya kwa sababu kuna thawabu utapata mbinguni. Haleluya. Unajali sana watu, endelea kuwajali. Unawapenda sana watu, endelea kuwapenda. Kwa nini? Roho bora inakaa ndani yako, na roho hawezi kukubali akae ndani yako halafu wewe na yeye mfeli. Hawezi kukubali. Ndio maana atakwambia hapana, nenda kafanye, hata kama wengine hawataki, nenda ufanye. Hiyo ndio inayoanzishaga vita kwa watu. Mimi nilipojifunza hili, kila ninakoenda nikitaka tu kufanya jambo najiambia niko tayari kwa vita, kwa sababu najua nikishafanya hili kuna vita inanyanyuka. Kwa hiyo lazima nijiulize, niko tayari na hii vita? Niko tayari? Kama siko tayari, najiambia ngoja nisubiri kwanza, nikishajipanga kwa vita taanza kufanya haya mambo. Nikishaona naweza kupambana nalo ndio naanza kulifanya. Lakini nikushauri katika Mungu, usiache kufanya mazuri kwa sababu kuna watu wanachukia. Kumbuka yuko Mungu anayehesabu, na iko siku atakuja kulipa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Wengine hawapendi hata kanisani, hawapendi kuona kuna mtu anafanya vizuri kanisani, kuna mtu anayejitolea kulisafisha, kuliandaa kanisa bila kulipwa, bila nini. Kuna watu hawapendi. Kwa bahati mbaya sana tunawapa na majina magumu wanapofanya hayo. Shida iko wapi? Wewe hutaki kufanya, kwa nini unachukia wengine wakifanya? Wewe huoni sababu ya kufanya, kuna wengine wanafanya. Nimeshangaa sana, madhabahu nyingi sana zina watu wajanja ambao huwa wanaziandaa. Wajanja huwa wanawahi. Kanisa likijengwa jipya, nikupe labda hii siri na wewe itakusaidia pengine. Kanisa likijengwa jipya, wakati watu wanawaza tutaanza kujenga pale madhabahuni kurudi nyuma, wajanja huwa wanawahi, mimi nitanunua viti na meza za madhabahu. Hao ni wajanja. Kwa nini? Wanajua baraka zitakuwa zikitoka madhabahuni. Kwa wanataka zitakapokuwa zikitoka madhabahuni zianze na yeye. Kwa hiyo mwingine anauliza tu kwa kabla hata unawezekana hapa utashangaa, kabla hamjasema kujenga madhabahu ni shilingi ngapi, kuna mtu atamwahi mchungaji amwambie, hebu nisaidie gharama ya pale madhabahuni kupanda ni shilingi ngapi, niambie tu kwa siri. Atamwambia, bwana, gharama ya kuweka hapa kila kitu kikae sawa ni kama milioni 5, naomba usitangaze, mimi nafanya kitu. Kwa hiyo siku ya siku anatokea pameshaandaliwa, mnakuja kuambiwa tu hatukuchanga, kuna mtu mmoja aliwahi akafanya hili jambo na tunamshukuru Bwana. Na watu wote huwa wanapiga makofi. Usisahau, kila utakapopokea baraka za madhabahu na yeye zitamfuata. Kwa nini? Ni yeye alijenga madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri kuna watu wataanza mapema kumwahi mchungaji, kumwambia pale mimi nitaanza. Ufanye kwa Bwana, nikuhakikishie, kuna maombi au kuna mambo ukiyafanya, matokeo yake hutayaona leo. Watoto na wajukuu ndio watakuja kuyaona. Inawezekana ukoo wenu mzima hauna mchungaji. Kwa sadaka ya madhabahu atavamia katoto kamoja Mungu akageuze kuwa mchungaji. Kwa nini? Walawi, wale Walawi wa kutoka kabila la Lawi hawakuwahi kupanga kuwa Walawi watumishi wa madhabahu makuhani, hawakuwahi. Lakini Ibrahimu siku moja amekutana na Melkizedeki akampa sehemu ya 10. Kitendo cha kumpa yeye alipokea utumishi ule. Kwa hiyo wajukuu zake ndio wametokea kuwa Walawi na ndio makuhani. Kwa hiyo inawezekana ungetamani siku moja atokee mtumishi kutoka kwenye ukoo wenu. Muwahi Bwana kwenye madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muwahi Bwana. Alifanya Ibrahimu. Zakayo anakuja kuokoka miaka mingi sana baadaye. Wakati Yesu anamuokoa Zakayo, anawaambia watu, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe sababu ya Zakayo kuokoka, Mungu anakumbuka Ibrahim kuna kitu aliwahi kufanya na yeye. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama unawaza siku moja Mungu akumbuke wajukuu zako, wewe nenda akamwahi kwenye madhabahu yake. Sasa kuna watu wakiona tunawahi wataanza kusema kuna watu jamani, wale wenzangu wa upande wa pili wa kutuchukia. Kuna watu hawafuati utaratibu. Hata haijatangazwa kwamba kuna ujenzi unaendelea. Yaani kuna watu naomba utaratibu wa kanisa uzingatiwe, vikao vikaliwe. Wakati mnakaa kikao, nimeshachukua baraka zangu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati unawaza hapana, na usione wote watasema, wengine watasema sio kwa sababu wanapenda au wana mambo mazuri, no, ni ile chuki inayonyanyuka kwa sababu ya yale unayoyafanya. Ubora unanyanyua chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umeona kama mtaa wote mmejenga nyumba za kawaida, wote mnaishi kwenye level moja. Atakayetokea amejenga gorofa, kitendo cha kujenga gorofa katangaza vita. Anachukiwa bila, yani kosa lake ni kujenga gorofa. Hilo ndio kosa. Ulishawahi kuona watu wa namna hiyo? Hajawahi kukataza mtu asije nyumbani kwake, ila watu hawaendi. Shida ni nini? Amekuwa bora kuliko wengine. Ubora una tabia ya kunyanyua vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikutie moyo, Danieli alipambana na alishinda, na wewe ng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia lile neno ambalo tumelisema pale kwenye mstari wa 3 ambako anasema aliazimu kumweka juu ya ufalme wote. Mungu anataka kutufundisha jambo hapa. Kutoka kwenye vita ya ubora kuna vita ya maazimio. Hawa watu walikaa na Danieli wakaona anavyotenda. Biblia inasema Mfalme Dario aliazimu, hakuwa tayari amemweka.
Hakuwa tayari amempandisha cheo, aliazimia tu kwamba iko siku nitampandisha Danieli awe juu ya wengine. Aliazimia. Hebu sema aliazimia. Kwa hiyo aliweka mpango. Kitendo cha kuweka mpango, hawa watu wakakaa kikao. Unisikilize vizuri sana, itakusaidia mtu wa Mungu. Walianza kwa kusema tutafute jambo la kumwangusha Danieli. Wakapita kwenye mambo yote. Kwa hiyo Danieli wakati anafanya kazi zake, anafikiri anafanya kazi, lakini kuna watu hawajatumwa na mtu, wamejituma wenyewe, wako bize kuchunguza kila hatua. Waleo tungesema bumper to bumper na Danieli. Akinyanyua mguu, tumeweka mguu. Kama vile tunazuri, lakini tunatafuta anapokosea. Ninachompenda Mungu, hawakuwahi kuona kosa kwa Danieli. Na wote wanaotafuta makosa kwako wasiyaone katika jina la Yesu. Wasiyaone katika jina la Yesu. Swala la ubinadamu anajua Mungu, wasiyaone. Anaweza Mungu kutufichia makosa, Biblia inatuambia. Anaweza akatufichia upendano wa ndugu na uzidi. Kwa kufanya haya mnayaficha makosa. Sijui kama unajuaga kwenye upendo makosa hayaonekanagi. Ukimpenda mtu hutaruhusu akosee, ndio maana yake. Akitaka kukosea una cover. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakatafuta sana wakakosa. Sasa Biblia inasema wakati wamekosa la kumfanya Danieli kwa yale walioyataka, wakaenda kufanya jambo moja la hatari sana. Na hili mtu wa Mungu uchunge. Walipokosa kumtafuta Danieli kwenye mambo yote, walisema hatutaona kosa kwa Danieli isipokuwa kwenye sheria za Mungu wake. Kati ya eneo hatari ni mtu atakayeamua kucheza na mahusiano yako na Mungu. Bora mtu acheze na fedha yako, bora mtu acheze na umri wako, bora mtu acheze na ofisi yako, lakini ni hatari sana mtu atakayeenda kucheza kwenye mahusiano yako na Mungu, atakayetaka kuyavunja. Kwa sababu wale jamaa walitafuta kwenye kila eneo, hawakupata cha kumshika. Mwisho wakasema tuachane na kila kitu, twende tukamfanye Danieli na Mungu wake wakosane. Danieli akishakosana na Mungu wake hana ujanja tena. Kumbuka, hatuna wema ila utokao kwa Bwana. Kwa hiyo ukishanikorofisha na kunichonganisha mimi na Mungu, nikishavurugana na Mungu, uwe na uhakika shetani ananiweza kwa kila jambo. Kwa hiyo walitafuta makosa wakakosa, wakagundua. Na ndio maana nikwambie, siku zote mtu anayetaka kuwa bora, kati ya eneo ataona vita ni mahusiano yake na Mungu. Kati ya eneo utakaloona unapigwa vita ni mahusiano yako na Mungu. Wakishagundua Mungu ndiye source ya mafanikio yako, watataka kwenda kukugombanisha na Mungu. Sera za kazi za familia wana malengo mazuri. Na ndio maana kabla hujaunga mkono hoja, uliza sana hiyo hoja imetoka wapi. Maana hapa wanasema mfalme uishi milele. Tumekaa kikao, mawaziri, maamiri wote tumekubaliana. Swali, Danieli alikubali? Tumekubaliana hakuna kuomba ila kwako. Danieli alikubali? Wanasema wote, lakini kuna mtu hakushiriki kwenye kikao chao, na wanajisema ni wote. Na kuna watu pale, akiwepo mfalme Dario mwenyewe, alikubaliana na ile sheria inayopitishwa na ile sera bila kujua lengo lililoko nyuma ya sera. Na ndio maana ukiwa mjanja, lazima kabla hujakubaliana na watu uliza lengo lao ni nini. Wameamua tu kusema kuanzia leo hatutashirikiana na fulani, waulize kwa nini. Si swala la wengi wape, no, ni swala la kujua kuna nini nyuma. Maana walipitisha sheria, hakuna mtu kwenda kuomba isipokuwa kwa mfalme tu, na wakaweka muda siku 30 mtu asiombe. Nisikilize vizuri, ukimtoa Danieli kwenye maombi kwa siku 30, ile roho bora inaondoka juu yake. Siku 30. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alikufa, alikaa siku ngapi? Alikaa siku ngapi Yesu wakati amekufa? Aliporudi aliwakuta wapi? Wanavua samaki. Wanafunzi wa Yesu wanaweza kukaa siku 3 tu, wanarudi kuvua samaki. Wewe unaweza kaa siku ngapi? Hebu muulize mwenzako, wewe unaweza ngapi? Danieli ukimuondolea siku 30 hajaomba, roho bora inaondoka. Kwa hiyo walisema tufanye sheria itadumu kwa siku 30 tu.
Sera hii itapitishwa kwa siku 30 tu. Baada ya hapo kila mtu atarudi kufanya aliyokuwa anayafanya. Kwa nini? Roho bora tutaikosa. Na roho bora kwa Bwana, wote mnajua, utupe leo riziki yetu ya kila siku, na rehema za Bwana ni mpya kila siku. Manake roho ile inatakiwa kila siku ije juu yetu. Wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, tutakufuata kokote utakako. Yaani tumeacha vyote tukakufuata. Aliwaacha siku tatu tu. Aliwakuta wanavua samaki. Alienda kuwatafuta kule kule, anawauliza, mmepata kitu? Hatujapata. Si ni nyie mliosema mmeacha vyote mkanifuata? Kumbe nyavu walizificha. Alipoondoka tu wakabeba nyavu, wamerudi kuvua samaki. Alipokutana nao akawatendea muujiza ule ule aliyowatendea siku ya kwanza. Haya, rusheni jarife upande huu. Wakavua samaki wengi. Walipoona samaki wengi wakaambiana, ni Bwana, ni yeye ndiye anayefanyaga haya, ni yeye. Petro alikuwa hana hata nguo, akajitupa kwenye maji. Alafu aliposhuka pale, Biblia inasema hakuna hata mmoja aliyeongea neno. Aibu. Ni sisi tuliyomwambia tumeacha vyote tukakufuata, katushika na nyavu. Siku tatu. Siku tatu. Jiulize, Yesu angekufa siku 40. Tatu zilitosha. Swali langu, wewe unaweza kukaa siku ngapi? Mimi Yesu naomba hata sekunde moja isipite. Siwezi hata sekunde moja bila wewe. Sijui kama wewe unaweza. Hata sekunde moja usiniache. Hawa wenzangu wanaweza kwenda tatu. Danieli anaweza kwenda 20 mpaka ngapi? Mimi nadhani hata moja siwezi. Maisha yangu, Biblia inasema ndani ya Kristo tunaishi. Na ndio maana kuna watu tuko hapa, ukikaa hujaomba baada ya siku kadhaa, mambo yako yanaanza kuharibika. Jichunguze tu, ukiacha kuomba tu siku kadhaa, mambo yanaharibika. Ndio utagundua huwezi. Na hawa walisema tukishamkorofisha na Mungu wake tumemuweza. Na kama kuna eneo shetani analitamani ni akutane na Mkristo ambaye ni Mkristo na anamwamini Mungu, amekubali kukaa siku moja hajaomba kwa Bwana, amekubali kuianza siku hajaiomba kwa Bwana. Sijui kama unajua siku huwa haianzi, siku inaanzishwa. Kasome maandiko. Biblia inauliza, umewahi kuyaamuru mapambazuko? Jamani, siku haipambazuki, inapambazushwa. Bwana asifiwe. Huwa mnasikia wengine wa imani nyingine huwa wanafanya hivyo, siku haianzi, wanaianzisha. Na wewe unaianzisha siku kwa maombi. Haleluya. Unaiwahi ili iende. Yaani siku haijiendeshi, siku inaamriwa iende vipi. Siku inaamriwa. Mordecai wakati wa Hamani alipiga puri, alipiga kura, aliwaita waganga na wachawi, wakawa wanatafuta siku ya kuwaangamiza Wayahudi. Wakaitafuta tangu Januari mpaka Disemba, wanauliza siku gani nzuri ya kuwaua hawa. Walipiga puri, wakatafuta, wakatafuta, wakaiona siku moja ambayo ukiwavamia Wayahudi kwa hii siku hawana lolote, unawaua wote. Tarehe 13 ya mwezi wa 12. Wakakubaliana tarehe 13 mwezi wa 12 ndio tutawafanyia hili jambo. Ashukuriwe Mungu, Wayahudi waliwahi wakafunga siku tatu ili kutangua. Wasingefanya vile. Maanake na wewe kwenye maisha kuna mambo mabaya yatakuwa yanakutafuta. Usipoomba umeapa nafasi ya kufanya jambo. Uombe kila siku. Uombe asubuhi, uombe mchana, uombe na jioni. Kwa hiyo unapoanza, tumesema pale vita ya wakati umefanya maazimio. Vita ya maazimio inawatafuta watu ambao wameazimia mambo. Ukishaazimia jambo, jiandae kwenye vita. Ndio maana ukishaazimia kuanza kujenga, huwa huelewi matumizi ya fedha yasiyokuwa sawa yanatokeaga wapi. Ukishaazimia, kwa nini? Kwenye maazimio kuna vita. Na ni lazima ujifunze kuomba wakati umeazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa tunaelewana? Lazima ukishaazimia jambo uanze kuliombea. Danieli hata cheo hajapanda. Ni mfalme ameazimia nitampandisha cheo. Kabla hajampandisha tayari vita imeanza. Ndio maana kuna watu ukishatangaziwa tu ya kwamba anaoa, huelewagi vita inatokeaga wapi. Kuna mtu watu wakishajua anaolewa, yani kitendo cha kujua anaolewa, vita inatokea wapi hatujuagi. Kuna watu tukishajua ni mtu mzuri, wamekusudia kumuinua, tutakutumia picha zako za ajabu ambazo hujui zilikuwaga wapi.
Si unatujua Watanzania tulivyo wazuri kwa hilo. Kuna picha huna. Kuna picha yako huna. Subiri siku uazimiwe kupandishwa mahali, tutakutumia hiyo picha. Na utakuwa interested kuiangalia, hafu ni mimi kabisa yani. Mlipata wapi? Tunayo, tunakusubiri kwenye siku yako fulani. Kukishatokea tu maazimio, ndio uelewi. Mtu alikuwa shuleni, pengine hakuwa na Mungu miaka hiyo, amefanya kila aina ya ujinga, hajui kama kuna watu wanaanza. Siku ametangaziwa anaolewa, kwenye mitandao picha zake zote zinatembea. Miaka yote hakuwahi kuwa na mgogoro. Miaka yote viwanja vimekaa, hakunaga mwenye mgogoro navyo. Siku ametokea mtu ameamua kusema nataka kujenga, ndio mgogoro unaanzia hapo. Kwa nini? Maazimio yana vita. Ukishaazimia jambo umefungulia vita. Jifunze kuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeazimia kusema mwaka huu ninataka niende kusoma, mwaka huu nataka tufanye. Ukishaweka maazimio, kuna mambo yananyanyuka mengi sana, yana lengo baya la kutaka kukuzuia. Hizi sheria hawa jamaa hawakuwahi kuanza kuzitunga, lakini wanasema walipoona tu ya kwamba Danieli anataka kupandishwa cheo, ndiko na wao wakatunga sheria, ndiko na wao wakaweka. Ndio maana nilijifunza kwenye taasisi tunazofanya kazi, kwenye mitaa tunayokaa, ukiona kuna sheria mpya inatungwa, lazima uchunguze sana imetokea wapi. Na hili jambo ni muhimu. Najua hapa kuna wazee mnaotoka kwenye mitaa yetu, na nyinyi ndio wazee wa mitaa. Nikuombe kila mzee wa mtaa uliyeko hapa ambaye mambo yakitaka kupita lazima uulizwe. Wakati watu wanasema tubadilishe mfumo, uliza kwanza wanalenga nini wanaotaka kufanya hivi. Kwa sababu saa nyingine lengo lao ni kama hawa jamaa, ili kumvurugia mtu mmoja asije akafanikiwa. Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Akufanikishe Yesu Kristo katika jina lake. Najua maazimio yatatokea mengi, mambo ya kuvuruga yatakuwa mengi, lakini yuko Mungu anayeweza kutusaidia. Hujaona mtu ambaye anasema nataka niongeze mtaji wa biashara mwaka 2025 nitaongeza mtaji. Wakati anawaza kuongeza mtaji, na mwenye fremu anapandisha kodi. Inapanda kwa kiasi ambacho inabidi uhame, hata hiyo tu uliokuwepo inabidi uhame. Ndio unasema yani nilikusudia kabisa mwaka huu naongeza, mwaka huu nafanya hii. Wakati umekusudia, na ndio hapo hapo mambo yanabadilika.
Bwana, ninaomba kwako nishindie vita hii. Ninaomba kwako nishindie vita hii. Bwana, ninafanya vita mapema. Nafanya vita mapema dhidi ya kila jambo, dhidi ya kila jambo linaloinuka mbele yangu, linaloinuka mbele yangu kuyapinga maazimio yangu. Nafanya vita katika jina la Yesu. Nafanya vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mwenye maazimio jiombee kwa Bwana. Kila mwenye maazimio jiombee kwa Bwana. Hebu paza sauti yako nikusikie unajiombea kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu sana. Watoto wako tuna maazimio makubwa. Watoto wako tumeazimia mengi. Watoto wako tumeazimia mambo makubwa. Jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Taja lile azimio ulilonalo kwa Bwana. Taja maazimio uliyoweka kwa Bwana. Nikusikie unaomba kwa Bwana. Nikusikie unaomba kwa Bwana akupiganie dhidi ya vita zinazoyatafuta maazimio ya moyo. Akupiganie dhidi ya vita zinazoinuka kwa watoto wako. Unaposema mwaka huu nitawapeleka shule nzuri zaidi, mwaka huu nitawapeleka shule ya namna hii, iko hali imebadilika ghafla. Ghafla ndoa yenu hamuelewani tena, ghafla mambo yamebadilika. Jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Wako watu waliotaka kukusaidia na wakasema tutakusaidia kwa kila jambo, lakini ghafla ulipoazimia kutaka kuongeza biashara, ulipoazimia kutaka kufanya jambo, wale watu wamekugeuka, wale watu hawataki kwenda na wewe tena, wale watu wamekuwa maadui zako, wale watu wamekuacha. Jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Yes Lord, jiombee kwa Bwana. Na kila aombaye Bwana anampigania kwenye vita inayotafuta maazimio. Bwana anampigania kila anayejiombea kinyume na vita ya maazimio, kinyume na vita inayoyatafuta maazimio, katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo. Umepanga mwaka huu ni lazima utaoa. Umepanga mwaka huu ni lazima utaolewa. Iko vita inataka kuja, iko vita inataka kutafuta binti yako aliyofikia kuolewa, kijana wako aliyefikia kuoa. Iko vita inanyanyuka kinyume, iko vita inayotaka kupinga hilo wazo. Yanainuka mambo mabaya ndani yake, yanainuka mambo magumu ndani yake, yanainuka mambo ya ajabu ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Unataka kuongeza mtaji wa biashara, kabla hujauongeza jiombee kwa Bwana. Vita itanyanyuka kinyume chako, vita itanyanyuka kinyume chako, itakayotaka fedha yako iwe namna hii. Vita itanyanyuka kwako ambayo haitakuwa nzuri kwako. Vita itanyanyuka ambayo haijakaa sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, simama pamoja na watu wako. Wewe uliyesimama na Danieli, simama na baba huyu, simama na baba huyu, baba ambaye ana mipango mizuri kwa ajili ya familia, baba anayeweka maazimio ya kuwasaidia watoto wake, baba anayeweka maazimio ya kusaidia familia yake. E Bwana, pigana upande wake. E Bwana, pigana upande wake. Bwana msaidie, Bwana msaidie, msaidie kwenye vita ya namna hii. Wako watu waliosema watamuunga mkono, ghafla wanaweza wakambadilikia na haelewi wanabadilika kwa nini, haelewi mambo yanabadilika kwa nini. Katika jina la Yesu, kila ambaye ana maazimio mazuri ninamtaja kwenye madhabahu yako, ninamtaja kwenye madhabahu yako. Wewe Baba wa mbingu na nchi, utusaidiaye kwenye vita, utusaidiaye kwenye haya mambo, utusaidiaye kwenye vita za maazimio, simama pamoja na wanao, simama pamoja na watoto wako, simama pamoja nao, washindie e Bwana, washindie e Bwana, washindie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes Lord, jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Unataka kuanza kufuga kuku, jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Unataka kuanza kuwa fundi, unataka kusogeza jambo, jiombee kwa Bwana. Iko vita itayatafuta maazimio, iko vita inayatafuta maazimio. Umepanga kabisa mfanye jambo kwenye ndoa, kuna vita ghafla, hamtakuwa mnaelewana tena, lakini lengo ni kuzuia maazimio yako yasije yakatimia. Tumeyaombea katika Kristo Yesu, tumeyataja katika jina la Yesu. Bwana atusaidiaye asimame pamoja nasi. Bwana atusaidiaye, Bwana atuwezeshaye, Bwana awapiganiaye watu asimame pamoja nawe, asimame pamoja nawe. Yeye ambaye yuko pamoja na watu, anaowasaidia watu wanaopita katika hali mbalimbali, asimame pamoja nawe, akupiganie Mungu Mwenyezi, akupiganie Baba wa rehema, akupiganie Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rehema za Bwana na zisimame pamoja nawe, rehema za Bwana na zisimame pamoja nawe, rehema za Bwana na zisimame pamoja nawe. Vita yoyote inayonyanyuka, inayotaka kupinga maazimio yako, inayotaka kupinga maazimio yako. Ofisini kwenu mna maazimio ya mwaka huu, yaombee kwa Bwana hayo maazimio. Hautaelewa sera zitakapobadilikia, hautaelewa sera, saa nyingine sera za nchi hautaelewa zimebadilika ghafla na zimekuwa kinyume chenu. Jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Ofisi yenu imeweka maazimio mwaka huu, ofisi yenu imeweka maazimio mwaka huu. Tunataka tupate wateja kiasi fulani, tunataka tufungue ofisi mpya mahali, tunataka tuanzishe jambo mahali. Ghafla ziko sera zitakazobadilika, ghafla uongozi unabadilika, ghafla mambo ya fedha yanakuwa magumu, ghafla watu wanaanza kuwa wasio wazuri. Katika jina la Yesu, kwenye kila ofisi Bwana yenye maazimio, neema yako na isimame nao, neema yako Bwana wa rehema na isimame nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa sababu utawapigania watoto wako. Sante kwa sababu Bwana utawapigania watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wengine Bwana watakaoanza kupewa taarifa mbaya, taarifa za kuwavunja moyo, taarifa za kuwavunja moyo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu asimamie watoto wako, Wasije wakavunjika moyo. Wasimamie watoto wako, wasisikilize maneno mengine. Wewe uliyewasemesha ndani na wakusikilize daima. Wewe uliyewaambia ndani yao, wewe uliyesema ndani yao, wasaidie wakusikie wewe, wasaidie wakusikilize wewe, katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa Bwana, usisikilize maneno mengine, yatakuvunja moyo katika safari ulio nayo, yatakufanya uone maazimio yako hayatekelezeki, yatakufanya uone maazimio yako yanazidi uwezo wako wa fedha, yanazidi uwezo wako wa akili, yanazidi uwezo wako fulani. Lakini Bwana aliyeweka hayo maono, Bwana aliyeweka hayo maazimio moyoni, yeye asimame pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye maazimio Mungu ayafanikishe katika jina la Yesu. Na kila aliyeazimia jambo jema na likazaliwe katika jina la Yesu. Fadhili za Bwana na zikatembee pamoja nawe katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Makofi kwa Bwana, haleluya.